Kwa hiyo wana Yanga kuhusu fainali msiwe na wasiwasi kabisa. Yaani hata angekuja Man City fainali msiwe na wasiwasi. Fainali bwana, wewe waambie watu ya Mungu mengi. Ndio sisi tunaingia ya Mungu mengi hiyo, tunakucheza hiyo. Maki haina mbwembwe hiyo. Kakabe. Kachomoa kingine ta penati. Mara leo megonga mwamba. Yanga bingwa. Hivyo hivyo. Mwamba mpesha juu, Yanga bingwa tena. Hapo tena Yanga bingwa hapo. Lakini huko ni final. Mchezo muhimu ni huu wa semi final wa pili jamani. Marumo sio timu mbovu, imefungwa na timu nzuri goli 2 mechi ya kwanza. Mechi inaisha, kama mliangalia pale uwanjani, wanawaambia wale Marumo walikuwa wanawaambia wale marefali wale, hawa Yanga watakuja kwetu kule. Maana yake wana hiyo trust, wana hiyo historia ya kuamini wanaweza wakapindua goli 2 kwao. Kwa sisi Yanga tusizembee, tuendelee kuiombea dua timu yetu kama tulivyoshikana, tulivyoshirikiana. Young Africans ikapata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers. Na hii ndiyo moment ya kihistoria ya kushirikiana, kushikana, kuwa moja, kuombeana, kuhakikisha tunauvuka huu mchezo wa nusu fainali ya pili. Tukiuvuka tu huo, mimi nawaambia kabisa, tukiuvuka mchezo wa nusu fainali, Yanga tuanze kushona suti. Kwa sababu fainali mara nyingi sisi ukiangalia pale atakayekuja kati ya Asek au yule nani yule Usma akija yule, si ndio? Pressure itakuwa kwao. Sisi tumeingia mara ya kwanza bwana. Sisi tumerelax, tuko first time hapa. Kwa sisi tunacheza mpira wetu tu pale. Mara imetokea foul Azizi kapiga imedunda, kitu. Bwana, kombe hilo. Kwa finali wala hakuna haja ya pressure. Hapa dhidi ya Marumo ndo pagumu. Na Marumo wametangaza ile mechi kule hakuna kiingilio. Wao mashabiki wao hawazidi 16, hawazidi. Hawazidi 16 Marumo mashabiki wao. Marumo fans hawazidi 16. Sana 15, 16 hapo. Kwa pia hii ni fursa ya mashabiki wa Yanga ambao tunaamini wametapakaa Afrika yote. Wallahi nawapia, nimepokea simu za watu kutoka Botswana, wananiambia wanasafiri wanakwenda Afrika Kusini. Ni mwendo kama wa saa 4 pale na gari. Wanakwenda kuisupport Yanga Africa. Hawataki kuikosa hiyo historia. Watanzania ambao wanaishi pale South Africa. Mpaka sasa hivi kwa rekodi ambazo ninazo, kuna basi 4 zinatoka Joburg siku ya mchezo zitakuja Rustenburg kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa hiyo Marumo walichokifanya wametusaidia sisi, hii wala hatufichi. Tulikuwa tunawaza mashabiki wote hawa tutakatiaje viingilio waingie. Wametuambia bure. Kwa hiyo kama bure, maana yake mashabiki wa Yanga ambao wapo Afrika Kusini na nchi jirani, jamani, hii ndio opportunity ya kuja kuiona timu yako kwenye hatua ya nusu fainali na utaisupport iende fainali ya kihistoria. Kwa mashabiki wa Young Africans ambao mko Afrika Kusini, hii timu inakuja nyumbani kwenu. Nyie ndio mna jukumu la kuipokea, mna jukumu la kuhakikisha wachezaji wetu wanajisikia wako nyumbani. Nyie mnawajua Marumo kuliko sisi tunavyowajua. Nyie mnawajua, mnaishi nao hapo. Nyie ndio mna jukumu. Yaani wana Yanga Afrika nzima watawashangaa nyie Afrika Kusini kama Yanga inatolewa pale na nyie mpo. Watawashangaa. Kwa hiyo ni opportunity ya kuibeba timu yenu. Opportunity ya kuipambania timu yenu iweze kwenda finali kutokea kwenye ardhi hiyo ya Afrika Kusini. Najua tuna mashabiki wengi, nipokea simu nyingi, najua hilo nina guarantee kabisa. Yanga tutakuwa wengi kuliko Marumo kwenye uwanja. Na uhakika kabisa hilo, 100%. Tutakuwa wengi kuliko Marumo. Lakini huo wingi wetu uendane na sala, dua na maombi ya kuiombea timu yetu iamke vizuri tukapate matokeo mazuri. Narudia tena, kazi haijamalizika. Tulichokimaliza ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa semi final, bado mchezo wa mkondo wa pili ambao ndio muhimu wa kutupeleka hatua ya fainali. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama na mashabiki wa Young Africans, baada ya hayo naamini kutokea sasa tutarudi kwenye mikakati yetu kuiandaa timu kuelekea fainali. Tumeshafurahi shamkanda mbili, tumeshafurahi juzi ile, tumefurahi jana, leo tumefurahi sana. Ni furaha, hatujakataza watu kufurahia. Lakini sasa turudi kazini. Turudi kwenye misala yetu kuiombea timu yetu. Turudi kwenye kushirikiana, turudi kwenye umoja wetu, tuhakikishe tunaipeleka timu kwenye hatua ya fainali.